Majengo haya yaitwayo boma yalijengwa wakati wa ukoloni wa Kijerumani kama ngome ya makao ya jeshi la kikoloni la Kijerumani lililoitwa kwa Kiswahili Jeshi la Himaya. Kuanzia mwaka 1908 vituo vingi vya kijeshi vilibadilishwa kuwa ofisi za serikali za wilaya. Boma la makumbusho la Elimu Viumbe lililopo Arusha, kaskazini mwa Tanzania, ni miongoni mwa maeneo ya makumbusho ya taifa yaliyotunza kumbukumbu muhimu za kihistoria.
Majengo haya yalikuwa yakishirikiana na majengo kama hoteli ya Four Points, Mount Meru Hospitali pale ikiwa ni sehemu ya kwenda kutibu wanyama wao kama farasi as a veterinary center. Four Points Hotel ilikuwa ni sehemu yao ya malazi, lakini kwenye eneo la AICC kipindi hicho kulikuwa kuna polisi ambao kwa sasa inatumika kwa ajili ya kuhifadhia mtu anayeleta fujo kwa namna yote ama nyingine. Lakini ukiachilia hapo, soko kuu ilikuwa ni sehemu ya kuwaruhusu wazawa kwenda kufanya biashara zao pale kwa kuwauzia au Waingereza waliokuwa wanahusika na biashara za utumwa hapa kwetu.
Picha hizi zinaonyesha historia ya mji wa Arusha kipindi cha miaka ya 1890. Mji wa Arusha ulijengwa kati ya miaka ya 1890 hadi mwaka 1906. Kipindi hicho kiliitwa miaka ya kuleta amani. Mwaka 1900 Wajerumani walijenga boma, kituo cha jeshi hapa Arusha ili kutawala eneo la Mlima Meru. Kipindi cha miaka hiyo, maeneo muhimu kama vile soko kuu yalikuwa na mwonekano tofauti kabisa. Maeneo yaliyosalia kuwepo mpaka sasa tangu kipindi hicho ni maeneo kama Mnara wa Saa na Mnara wa Mwenge. Vijana hujifunza historia katika eneo hili.
Na ukiangalia pia sikujua kama mnara wa saa ambao unaitwa Clock Tower umetokana na historia ya hili jengo hapa ambao ulijengwa na Wajerumani, ulijengwa na Waingereza baada ya kuwashinda Wajerumani katika vita yao. Kwa mpaka sasa hivi nawakaribisha vijana wenzangu na watu mbalimbali kuja hapa kupata historia kuhusiana na mji wa Arusha na watu wa Meru na Wachaga ambao ndio wenyeji wa mji huu.
Mfano kama Arusha Hoteli ambayo sasa hivi inaitwa Four Point, lakini pia vile vile Arusha School, lakini pia vile vile kuna maeneo tofauti tofauti ambayo ni famous katika mji wa Arusha, mfano mnara wa Mwenge, lakini pia Clock Tower ambao ni mnara wa saa, lakini pia kuna majengo ya mission ambayo yanapatikana Ilboru, yana uhusiano mkubwa na eneo hili la historia ambayo inahusisha hasa elimu viumbe.
Hayo ni miongoni mwa mengi yanayopatikana katika eneo hili la boma makumbusho ya Elimu Viumbe.